Out of the game. Sasa ni round number 8.
Raundi ya 8 hiyo imerejea, kasi ni ile ile, nguvu ni ile ile, ikimsogeza kwenye target, lakini Ali Ulasisi anazikataa hizo kwa uharaka zaidi, tegemea kasi yake ya kurudisha mapigo. Naam, kama unavyoshuhudia hapo mzuka huu mzuka unawapanda hapa ni kama wao ndio wapo ulingoni, yaani ni kama wao wanatamani kuwepo ulingoni.
Watu wameuma meno pale.
Huo mchezo uone tu mwenzako akipigana.
Nafikiri Ibrahim Mafia angetumia uppercut kwa sababu amekuwa na usahihi kwenye jab na right. Kwa hiyo kama mpinzani wake amekuwa akimkumbatia, uppercut inaweza kuwa ni suluhisho zuri, kwa sababu uppercut pia ni nzuri kwenye pambano kama hii. Ikiwa mpinzani wako ana head rotation nzuri, ikiwa mpinzani wako anakumbatia, kama ukitumia uppercut zile zinaweza kuwa na faida kwako.
Naam, Ali Ulasisi amedhamiria ukitia mchanga kitumbua cha Ibrahim Mafia ambaye lengo lake hapa ni kutetea mkanda wake na sio kitu kingine chochote, lakini combination za Ali Ulasisi ni za kasi kwelikweli na ni za nguvu, na anakuja kwa spidi ile ambayo unaweza kusema kama mtu hauna stamina nzuri ya miguu na umakini wa kutosha kuweza kugadi vyema hizi ngumi ambazo zinarushwa na Ali Ulasisi, kwa ni changamoto kwako kuweza kumaliza pambano hili la raundi 10.
Ni kama vile hawachiani kuscore. Aliu akimwona Ibrahim kascore, basi na yeye anajitahidi achukue. Na Mafia akimwona Aliu kascore, basi na yeye anajitahidi achukue. Kwa hiyo imekuwa ni ushindani ambao ume balance, kwa sababu kila mtu ana balance angle, kila mtu ana balance position, movement tunaziona kwa wote, ana move vizuri, lakini kama Ibrahim Mafia angeongeza movement angemchosha mpinzani wake afu akamdhoofisha, kwa sababu nishai kushuhudia pambano la Aliu ambalo alipigwa ni kutokana na movement ambazo zilifanywa nyingi na mpinzani wake ambazo zilimfanya miguu ika lose, then akakataa kuendelea na pambano.
Nimpongeze mtazamaji ambaye yupo mbele ya runinga yake akitazama pambano hili kupitia TV3 katika kisimbuzi cha StarTimes, lakini Azam TV3 Sports ambayo sasa sema pia na sasa ipo. TV3 Sports lengo lake lilikuwa ni kukuletea michezo mbalimbali, sio soka tu peke yake, lakini pia masumbwi kama unavyoshuhudia hapa. Tumetimiza kile ambacho tulikuwa tumekiahidi kwa mtazamaji, na kama unavyoshuhudia hapa haujapoteza muda wako mpaka hivi sasa kutazama mapambano haya. Tazama namna ambavyo wanavyoonyeshana uwezo namna hiyo, vipaji vya hali ya juu, lakini fahari iliyoje kwa Tanzania kumtazama Ibrahim Mafia.
Channel namba 416 kisimbuzi cha Azam TV ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kutupa burudani hapa, na mimi naweza nikasema raundi nyingine.
416 kwa wale ambao wanatumia kisimbuzi cha Azam. Yes.